Kawira unachoma, hebu jaribu tena, jaribu tena.
Umesema they just nominated you, you don't know why, and so you are here telling us to follow blindly.
Okay, I think the reason being because I do business, I sell clothes, nauzanga nguo.
That's what I did ask you. What business do you do and how long have you done this business for? Please.
I've done it for almost now 5 months, yeah.
Right. Okay, they put you on the category, yeah?
Yes.
Ulihongana wekwe huko ama ni babesi wako amekuweka huko?
No, si unachuzi yangu tu unapata ushatumiwa message ya kuwa nominated.
Oh, so Right. Okay, thank you.
Okay.
Kawira.
Sawa sawa. Kuja kuvotia mara moja na 10 bob.
So Kawira hizi so Kawira hizi nini mgeni Kawira. Hizi nominations ni za TikTok ama ni za wapi? 'Cause hatujui.
Ni za Kenya mzima.
Oh, Kenya mzima. Oh, so walikupick Kenya mzima walikupick.
Like just ni kama tu zile za watu wanachuziwa kama female TikTok of the year, MC of the year, ni kama tu hizo.
So lakini ni ya TikTok, right?
Me, I don't know. I can't say ni ya TikTok pekee. Maybe kuna pia watu wa outside.
No, Muli, hii yake si ya TikTok because Ali they texted her off TikTok, which means it's something that is going countrywide.
I don't know.
It's not a TikTok thing. Si zile zenye Uka na Dana walitrend.
She must be she must be she must be doing good. She must be doing good then kama uko recognized kwa Kenya na si ati kwa platform.
That is what I was telling her.
Yeah.
Kawira kitu
She's doing good.
Go for it,
namwharibia, kitu naharibia Kawira,
There's a time tulinunua vitu zikapita hata elfu mia
kitu namharibia
So in the
moja.
Kawira.
5 months, so how has your return been? For the 5 months you've done the business, what can you tell us in your business return? Because it must do so good. And what is your clientele base, you know?
Okay, for me, I can tell like, it's doing good because actually there is challenges, there is advantages and disadvantages of online business. So lazima ukuwe strong.
So hii nomination ya online ni ya online, right?
Yeah, what was strong kwa business.
Yeah, si inakuanga za online zote, si kila nomination inakuanga online.
Ah, okay.
Yeah.
Okay, count us in then. Utuweke ndani.
So what is the reward? Tu ukishinda unapewa nini?
Aha. Si unapeangwa nini hizo award kama zile za
Ndio award gani hizo?
the award kama hizi nini kina Baba Talisha walikuwa wanapewa kina MC Chris yenye inakuanga imeandikwa jina yako hizo awards.
So wacha nikwambie, wacha nikwambie, ngoja ngoja ngoja. Wewe ngoja Ngoja umute, ngoja niseme.
Hakuna pesa.
So, Kawira nani ati when you get award,
I don't know, I've not been there.
No, you cannot be involved in something you don't know.
when you get award,
Unajua kila question you don't you need to before you get into something you need to research, ask questions.
ngoja nikuexplain, ngoja nikuexplainie, ati ngoja nikuexplainie nawe jamaa.
So when you're coming here to sell yourself, you can answer us.
Ati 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 if she gets a trophy, the award, she will be visible in the eyes of a lot of business people.
Ukishinda kuambia you don't know, you don't know surely. Eh?
The trophy does not
Don't speak for no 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 Big Daddy, you are not the one asking for vote, so do not speak for her.
Ajui, basi aongea. Kawira ongea.
Ajui na anakuja kutuita votes aje na ajui seriously. Are you for real?
Kiza ati Kim, I've not been there. Sijaichuziwa niende nijue nini na nini inaendeleanga kwa watu wanachuziwa.
And in short, in short, ngoja kusaidia Kawira.
I've never gone there.
In short, she's an amateur. Ajui ni nini inaendelea, but I would urge you nitakuomba nitakuomba in the cause of kuomba vote, pia uendelee kuuliza hii ni nini, hii ni nini, hii ni nini, ndio uelewe.
Ni kama uchuziwe saa hii, hujui nini inaendelea ukienda kwa hiyo event.
In case ukiwekwa kwa hot seat kama hapa ama mahali pengine, hata hapa tuko lini na wewe ujue utajibu namna gani.
Yeah.
Ukijibu useme hata sinjui, hapo utajua. Utaanza kuulizwa are you guilty or not guilty, utaanza kusema I'm not guilty. Sasa hapo lazima uchunguze chunguze, ujue ni nini inaendeleaga hapo ndani. Wanaweza kuwa tu ni watu tu wamekusanya mambo zao, wanakuweka tu kwa category pale for no reason.
Caroline.
Wamekwambia watakupatia kikombe imeandikwa jina yako. At the end of the day people have spent their money. Umeambiwa wa subscribe sijui ni nini wa kuregister ni 100 sijui 10 bob, ukitaka 1000. Nobody's willing to lose money, na wewe utapata pesa, atupate tu kikombe.
Yeah, Zidadi, okay, I will answer you.
Thank you.
Go ahead.
Kuna hizo nini unasomanga kwa hizo nini rules zao. Okay, tuseme watu walikuwa wamevote 5000 every mwenye mtu yeyote amechuziwa, hata akilose anapatanga half of it, half hiyo ingine inaenda kwa hizo nini event organizers. Alafu kama ni tuseme wameweka location tuseme tao Watasema tutaenda kila mtu yeyote alikuwa amechuziwa with different categories, kama ni mtu wa biashara, kama ni female TikTok of the year, kama ni MC, tunaitangwa pamoja the whole watu wote the same day. Hiyo same day utakuwa unaona tu namba ya jina yako kwa screen, kunao mahost. Kama usha win utaona jina yako kwa screen imetokea, unaweza enda na mabeshte yako watakushangilia. Yeah, and the whole thing.
Kawira.
That is how it works.
Right, let me ask you, who are the organizers? Because we need to research the organizers just to check they're not scammers. Usually they're scammers that use people that are naive.
One minute. Let me send you.
So what they do, No, let me finish.
Let me send you the organizers.
Let me finish, Kawira, please, right? Let me finish and then you'll have your time, darling.
Okay.
Usually what happens, these people, they come out and look for people who are naive and then they use you to get the money because anytime, every time we vote, we are using money. Unaona? So basically, we are giving these people money, right? And you, as you've said, unaenda kupewa kikombe. Why would we have our money to these people? Na unaenda kupewa kikombe ile unaweza enda kuna Kamukunji. We can even do a thing TikTok here tukubuy kama ni kikombe unataka. So let us know who the organizers are behind this. So we need to have what is called a research, find out exactly who they are, because there are a lot of scammers that come out with these things. Zile pia ufanywa kwa radio, napiga simu blah blah blah, utawin pesa fulani. A lot of people play them, but it's usually a scam in like it's a scam very deep, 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 deep. So someone like you will be excited. Unaona nime nini nimeitwa nini nimevotiwa, and because they probably know you have followers, you know what they do, they don't just use everyone. They know maybe someone like you have followers on this app who will not ask questions and anything to support people. People usually come emotionally, unaona? So if you tell us who the organizers are,
Not even ati ati for example, ati kama best yake amepeana namba yake because ashajulikana they are controversial people on TikTok, how would she even know that these people were given her number maybe with a friend of hers?
So Kawira is showing us something here.
Hebu someni guys, mimi hata macho haiwezi ona.
Okay, I'm going to read it. It says, "Hello, Kawira. We are thrilled to announce that you have successfully advanced to the People's Choice Award 2024. Voting, please. Voting details started at Friday, the 22nd of November to 2024 as a time from 8. Below is your unique voting link. This link lets your voters directly access your profile by passing the longer method explained on your campaign poster. Attached to this email is your campaign poster. Please share it widely on your social platforms and with friends and family to rally support. Important instructions: test your link, ensure your voting link works by casting a vote before sharing with others. Monitor votes, stay updated on your link, blah, blah, blah. I can't read the other one, right? So we are thrilled to announce that you have successfully advanced. So did you apply to be on any of these things? Because this is like you probably went for audition. Did you go for any audition for these things?
Don't apply. They choose you.
Did you No, no, you cannot be chosen unless you have gone there.
Wanake
How do they rate to choose you?
I've never even hata sijui.
So that is a scam.
Nimesha kuambia auntie.
Hii ni scam.
Ati muulize swali moja.
We muulize.
Is there any of TikTokers wamekuwa selected in that same category with the same company that we are voting for? Nani?
Okay, for me I don't know nani exactly, but vile nilitumiwa hii kitu.
No, no. Kawira, hapo you go wrong.
Hebu ni wa interrupt.
Ingefaa ukuwe na TikToker
Sikiza. I asked,
Kidogo kidogo Big Daddy please.
mwenye una
unajua nani
Hebu ni wa
nao.
aliniuliza wa kwanza?
interrupt.
I asked someone
Kidogo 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 kidogo.
You cannot be chosen unless you have gone for an audition.
mtu mwenye amechuziwa.
Ah ah, ngoja ngoja ngoja.
You cannot be randomly chosen.
Okay.
Wacha niwaambie kitu.
Hey, I have something. My brother's girlfriend was also nominated as Makeup Artist of the Year kwa the same thing. So it seems to be something in a couple. Yeah, kwa sababu nimevote.
Is this something just speaking? Is this something Nani Doro?
Sikuwa nimejua ni hii.
Is it something just speaking? Is it picking that is just picking speculation
Randomly ama ni namna gani? And
Okay.
people?
how did they know Kawira?
You know what? I'm going to drop for 5 minutes.
Yes.
I'm going to ask details from the other side. I'm coming back.
Hebu uliza saizi because mimi naona kitu moja guys.
Okay.
Let me just say this. We have TikTokers that are doing so well. Leave alone the dramas. Ni watu wamejulikana kuthrive with the things. People like Sheryl Gabriela, maybe she doesn't want to involve Anna Benta. Kawira, why you keep on calling you keep on calling me Malisafi, why?
Chai kudrop kwa account yangu.
That is disrespectful.
You confuse me.
I have a big head with bold with nini with brains.
Nimemzoea.
We are buy glasses. Just remember this one is glassless.
I don't wear glasses.
Ule
I'm bold. I'm straight up and I speak very good English.
ule anavaa glasses za welder, glasses za vipofu.
I can spell expenditure.
Okay, ma, it's okay. Big Daddy, it's okay, no worries. Unaweza niweka big screen 1 minute I explain myself.
Yes, nakuja na camera so we understand you better. If people believe your emotions will tell us that mweke na mweke kuja na kamera guy they how sasa ongea.
Usiniite tu hapa nini, niite Malisafi tena kukuja block ya Kawira usini, hebu can you apologize for calling me Malisafi kwanza?
Wewe wacha kupatronize huyu msichana mdogo wa
Ngoja kwanza ati please, this is very serious. She can't be calling me somebody else's name.
Big Daddy, oh, pole basi, pole, pole, sawa.
I'm not a fucking brand like you.
No.
I have a name. Sasa ningekuwa Kenya ningekuwa na advertise condoms.
We ni sawa. So guys, unakuja kwa account yangu hapa. This is how to vote. This is my account.
Kuja kuuza sera instead of explaining the whole thing to us. To explain hii ya
Big Daddy ta ebu nani kidogo, just 2 minutes me I go please. Guys, this is how to vote. Unakuja hapa kwa bio yangu.
Your phone is blurry. Hiyo simu yako haionekani vizuri Kawira, haoni vizuri mahali utapeleka pesa.
Haina shida. Natumia nini? Natumia Tecno.
No, it's not clear. You have to make sure that thingy. Hi, Kayo Prisma, sweetie, sweetie, madam.
Natumia Tecno, usijali mama, sina simu clear.
Thank you. No, it's not about Tecno. Weka simu ikuwe stable. Si story na Tecno. My friend, it's not my fault that unatumia Tecno.
Okay. Can you see clear now?
Panguza kamera.
It's a bit blurry.
Panguza kamera ya simu unatumia.
We, na usiniite Obidan.
Sina hizo. Aziz even worse than me. Na sasa ati hivyo ndio vile nasikia.
Hey, yeah.
Mimi wewe itwe Obidan, mimi niitwe Malisafi, I should just accept it.
Unajua amezoea na Obidan wada anaweza kudhani nana.
Anyway,
Kawira, sisi wote majina si sawa. Guys, tuna
Hiyo simu iko na makeup. Unajua ni baby hata sasa yako kwa bed na face ina shine.
Baby girl ameenda wapi? Guys, baby girl ameshuka. Anyway, guys, follow everybody in the box. I just want to tell you people it's my fucking birthday. I'm appreciating you all that are coming in right now. Birthday ni kesho. Celebration starts today. I'm pushing for the daily rankings. Ilianza 12 midnight. Itaisha 12 midnight tomorrow. So whatever you're sending, everything in account. Nimashukuru sana sana Keyo. Thank you for the first lion that nime receive on my 37th birthday. I did thank you for the first interstellar. Nimashukuru sana maze nyinyi watu wangu. Guys, I'm not questioning Kawira in a bad energy. I just want us to be on the same page.
I hope mnaiona. Hii ndio message ya kwanza nilipata.
Nasemaje tusomee wenye wako na macho guys.
This one.
I can't see small letters.
Okay, congratulations. You have been nominated for Female TikToker of the Year in the third edition of People's Choice Awards Kenya. To confirm your nomination and participate in the program, please complete your registration and submit your details here. So that is the first one she got. So this one, this is actually from, is it Tiara Connect?
Yeah.
You know, this is not from the voice thing. It's a thing another, you know.
Yeah, I can see the name.
And this one says,
I can see the name up there.
This has changed.
Yeah, so this one is about, this is totally different from the previous one. The previous one, she said she was being nominated for business lady, Sindio?
Business.
Yeah.
Yeah, and this is not it.
Okay. What happened?
And this one says female TikToker. So these are two different titles, I reckon.
Yeah. So ukifinya hii link unaleteango hizo kategori zote, TikTok of the year, MC, unaletewa zote. So we mwenyewe unachoose yenye unataka, yenye unaona una fit.
Kawira, Kawira, that is now the red flag in it.
I understand you.
If I'm nominated for something, I cannot choose.
Nani, Big Daddy, Big Daddy, nimekuambia nimeuliza watu wametumiwa hii message na wakaendea award zao.
Listen, listen, can you just listen for one minute? Nisikize kwanza, nisikize kwanza, nisikize Kawira, Kawira nisikize.
Big Daddy, nishakuelezea.
Nisikize kwanza, can you listen to me for a minute?
Mimi nimeuliza the thing is legit for me. If you can't vote Big Daddy, it's okay.
Can you just listen to me for a minute?
Me I will vote and wenye watanivotia ni sawa.
Just listen to me.
Haina shida.
Listen to me.
Nimekwambia nimeshauliza wenye wanatumiangwa the same thing.
There's no link ndatumiwa nikuwe nominated for something that I'm not selected to it automatically. Huwezi niambia tuna choose what you're selected on.
Sikiza. Ukitumiwa unaenda alafu second time they sent me the message here after nimechoose nini yenye nataka. They sent me this message juu mimi nilikuwa najua siwezi, unaona,
Bigi, hebu drop mtu mmoja kwa guest upandishe Big Daddy nani ako hapo chini.
Nani?
You are the host. So Big Daddy ako hapo.
Pandisha Zidane.
nikaenda nikatumiwa hii after a few days nilitumiangwa hii message.
Oh, Zidane amerudi.
Acha nimshukie.
No, baby girl kama hapa. Baby girl ata type sasa kunka na anashuka kwa nini? Nani ameshuka kwa nini?
Ai, kwa nini Roach umeshuka?
Mimi nauliza tu kitu moja, swali moja. Ati nisaidieni tafadhali with this.
Pandisha Roach.
Mi nimesema it's legit.
Do I have to open a link ni accept where I'm being nominated on if it's not coming from the nominees automatically?
Skiza, wanakupeanga choice mbili. So mi nilikuwa nimepewa TikTok of the year na small business of the year. Ukifinya kwa hiyo link utaona choose zenye umechuziwa. So mimi siku choose female of the year juu sikuwa nataka hiyo, nikasema wacha ni choose business of the year. Ndio sasa nikangoja like one week, wakanitumia hii message akiniambia nimechuziwa yenye hiyo nini, congratulations.
Sasa tukija hapo tupigie nduru na hii kitu tukuvotia, alafu pesa zetu zikuwe zimekunywa maji, utatuambia nini?
Big Daddy, kama roho yako iamini, mi naamini na watu Wananiaminia watanivotia.
How will you change your
Kama wewe roho yako inakwambia usivote, don't vote.
Usikuja kuniambia hapa story watu wanakuaminia. We just need to have, we are having a conversation.
Mi
Hakuna mtu anatumiana.
Kawira, Kawira, usiongee hivyo, usiongee hivyo Kawira.
nishakwambia it's legit. So you as a friend, if you think it's not legit, don't vote.
Kawira, usiongee hivyo.
If you think it's not legit, don't vote.
Guys, Anybody that is in Kenya, I want us to find out if this thing is legit before tuanze kuweka pesa ndani. I'll put effort in it, even if it's bringing people in it.
Lakini Biki,
We just need to know that it's the true thing that we are putting out.
Kawira, Kawira, wacha kuongea.
They must have put two or five in the bathroom or something.
Shida moja na Kawira anaongea as in, venye anajibisha watu wanataka tu kujua kama ni ukweli, ndo wakienda kuvote juu ni pesa
Kawira is, this is the problem with her. She's always overreacting instead of listening to things.
tayari.
Kikimlamba ndiye atakuja kurealize that we were right and she was wrong. Guys, which nomination umenominatiwa and you can't even see your competitors? Mimi nimeenda kwa hizi nimeona maizi the biggest competitions, EBT awards, G what awards.